Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Leo walillahi alhamd, tumesimama kwa utashi wake Allah na akatujalia kumaliza juzu la 18 tukiwepo katika usiku wa 17, na yake siku ambazo zilibakia kwenye Ramadhani ni ndogo kuliko zilizo kwenda, na hii ni ishara ya kwamba Ramadhani inatuaga. Sasa ni sisi kuanza kutandika jamvi za kilio, ana tunaachwa na khairati, kheri wa nafahati na baraka. Tunaomba Allah ajalie Ramadhani iwe ni hoja kwetu kutuingiza peponi. Katika dua zetu tukufu Islam tunaomba Allahumma farij hamma almahmumin mina almu'minin. Ya Allah, tunakuomba ufarij, yani uondoshe matatizo ya uaminifu, wanafis karba almakrubin, na wamalizie majanga wenye majanga, wenye stress, wenye huzuni, wenye ugumu, wenye machungu, waondolee hayo yote. Waqdi daina anil madinin, na uwalipie deni ambao wako na madeni yao. Washfi marudana wa marudha almuslimin, na uponye wagonjwa wetu na wagonjwa wa Waislamu. Kisha tukawa tumeomba Allah, la tamna'ana khaira ma indaka bisui ma indana, usitunyime kheri ambazo uko nazo kwa ubaya tunaofanya. Mwanadamu muarradun lilkhata, mwanadamu hata ujikinge vipi, hata ujitahidi vipi, makosa hauepukiki. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adam khata, wanadamu wote ni wakosefu. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, lakini wakosefu wazuri ni wale wanakuwa wanatubia. Kwa hiyo tukishajua kama sote ni wakosefu na tunamsikia Mtume ananukuu akisema la yaruddu alqada illa dua, hakuna kinachorudisha, la yaruddu alqadar illa dua, hakuna kinachorudisha makadara kama dua, hakuna kinachorudisha, hakuna kinachorudisha dua, hakuna kinachorudisha makadara kama dua, hakuna kinachorudisha makadara kama dua. Na kinachozidisha umri ni wema. Ukitaka uishi maisha marefu, usingoje kwenda kwenye gym na kujitahidi kula vyakula vizuri vizuri, ukapunguza sukari na mafuta ili uishi maisha marefu. Albir, kinachompa mtu maisha marefu ni wema. Ukitaka kulichunguza hilo, tazama mashehe wa Saudia, sijui kama wanafanyaga tizi na uinje wao hawafanyi, lakini wanaishi umri mrefu mirefu.
Masamaninati wanafika, kina Sheikh Abad, kina Sheikh Fauzan, Ibn Baz, kina Ibn Uthaymeen, kina Albani, na kabla yao matabiin. Wako wapokezi wawili wa Imamu al-Bukhari na Muslim, mmoja anaitwa Suwaid bin Ghafala, mwingine anaitwa Maghrur ibn Suwaid. Wanakwambia mmoja wao alikuwa anawasalisha watu tarawehe iko na miaka 120. Unaita tarawih yetu? Hii hapana tarawih yetu, hii ni ndogo. Hii ni ndogo. Hii tarawih yetu ni ndogo. Miaka 120 anasalisha tarawehe. Ile wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile wakati wa masahaba ilikuwa ni juzu ngapi? Juzu mbili. Na wakizubaa wanaenda mpaka kwenye tatu. Ilikuwa na miaka 120. Sio maamuma, ni imamu 120. Kwa hiyo nasema sasa chukue pasiko bana. Tu kaza na kazi na mimbar, atafinia mimbar. Kwa sababu leo kwanza tunakuwa hatuna nguvu. Ukishaingia kwenye sitinati hauwezi kusalisha tena. Juzu ndio hauwezi. La, naam, wako ajibu sana wallahi. Watu washekhe wa Warabuni Maka wanasalisha kama Sudesi imeshaingia kwenye 60. Lakini anasalisha mpaka leo. Hudhaif amesalisha mbao kwenye masabini tarawih ya juzu. Sio juzu kamili, anasalisha 5, karatasi 5, nusu juzu. Lakini hiyo yote ni dalili kuishi kwao vizuri. Kwa nini? Kwa sababu albir, ile hadithi ya Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kinachozidisha umri albir, wema. Yaani ingekuwa kama wema hatuna ahadi ya kuingia peponi kwao, ili limoja lilikuwa ni mshahara mzuri wa wema. Kwa hiyo la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usizarau jambo la wema hata lidogo. Kila wema jaribu kuufanya, unazidisha umri. Na kuzidi kwa umri ni baraka. Mtu anasema Mtume Muhammad alikuwa na 60, mimi nataka nizidishe nini? Yeye ndo Mtume anasema, yeye ndo anasema sallallahu alaihi wasallam. Watu wanakuwa wanasema mimi sitaki maisha marefu kwa sababu hajafikia siku yake ya kufa. Mimi kitaka taarifa sasa hivi. Yeye unasema wewe unayazingatia? Mimi nikitaka hata nife zangu kwenye 60 jife zangu, unayazingatia? Sasa kitakufikia, itakutokea puani. Utaambiwa wewe sio uko unaomba sasa unasikitika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yazidu fil umr illa albir, kinachozidisha kwenye umri ni wema. Na Anas bin Malik alipomfanyaga Mtume uzuri sana, alimwombeaga dua, Allah akupe umri mrefu na akupe na mali na familia kubwa. Anas bin Malik ni katika maswahaba wa mwisho mwisho kufa. Kuna watu wanakuambia kama si sahaba wa mwisho kufa ni wa pili mwisho. Na aliwazika watoto zake yeye, wenye alizika watoto 99 anazika yeye. Maana mpaka wazike yeye aishakuwa mzee na watoto zake washakuwa wazee, wanakufa ni wazee, watoto wanakufa kwa uzee, anawazika yeye 99 watoto wake. Bado wenye walimzika yeye, hatujasema wenye walimzika yeye. Na shamba lake likawa linatoa mazao mara mbili kwa mwaka. Kawaida shamba linatoa mara moja. Kwa hiyo usikatae umri mrefu, una baraka, kwa sababu mtu anaishi maisha mengi, maisha marefu na akazalisha wema na akawa mcha Mungu ni bora kuliko aliyeishi maisha mafupi akawa mcha Mungu. Kwa hiyo katika dua yetu tulimwomba Allah, la tamna'na khaira ma indak bisui ma indana, sisi ni wakosefu. Nilikuwa natoa dalili kwenye hadithi isemayo kwamba kinachozidisha umri ni wema. Kwenye hadithi nilichokuwa nakusudia sana Ni hapa mwisho. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, anaweza akaharamishiwa mtu kheri aliyopangiwa kwa sababu ya dhambi aliyofanya. Allah anaweza kukupangia kheri, lakini ukafanya dhambi fulani akakunyang'anya ile kheri. Ndio sisi kwenye dua yetu tukawahi kumwahi Allah, akamwambia la tamna'ana khaira ma indaka bisu'i ma indana, usitunyime kheri ambazo unazo kwa makosa ambayo sisi tumefanya. Sisi ni waja wako madhaifu, tunateleza. Kwa hiyo usitunyime yale ambayo ni mazuri kwa mabaya ambayo sisi tunayo. Rabbana la tuakhidhna bima fa'ala sufaha'u minna, e Allah, usituchukue watuadhibu kwa yale waliofanya wajinga miongoni mwetu. Kwa sababu kuna wakati mtu ni ndugu yako unampenda, lakini anafanya ujinga kutokamana au anafanya madhambi kutokamana na yale mapenzi yako kwako, ukashindwa kumkumbusha, ukadhoofika. Allah anaweza kuchukua kwa kosa lake. Allah anaweza kuchukua kwa kosa la mtu wa karibu yako, ulimuona umeshindwa kumkumbusha, Allah akakuadhibu kwa kosa lake yule mtu. Adhabu ikiteremka kwa Allah inamshika yeye na wewe. Ndio maana ipo hadithi Allah alimtuma Jibril alayhi salam kwenda kuangamiza kijiji. Jibril alipopita pita kaona mtu mcha Mungu kweli, mcha Mungu namnuka. Allah amesahau nini? Allah wako mtu mwema una mbele kididimizo cha kijiji. Allah akamwambia bihi fabda, yeye mwanzie huyo mwema ndo anzie huyo huyo, yaani maana yake anakusudiwa huyo. Kwa nini? Kwa sababu aliona mabaya hakuyakemea. Kwa hiyo kuna wakati mtu unaona mabaya unashindwa kukemea, nishamwambia sana, au naogopa lawama, naogopa kushukiliwa. Ile adhabu ya Allah ambayo atampa huyo mtu kwa kumnyima ya kheri aliyompangia, na wewe unafikiri unapita kwenye kafu yake, kwa sababu uko kwenye anga lake. Tuwe makini sana mtu anapofanya mukhalafa, kosa. Ndio tukamwomba Allah, Rabbana la tuakhidhna bima fa'ala sufaha minna. Kuna wajinga miongoni mwetu, kuna wenye madhambi miongoni mwetu, wakifanya pakao upungufu kwetu, kuwakumbusha, usituchukui kwa kosa hilo. Dua ambayo tulikuwa tumeahidi jana tutaifasiri, lakini tukasahau. Allahumma rabbana qusim lana min khashyatika, tuliwahi kuifasiri kidogo tu, lakini tukasikia baadhi ya mama zetu wanaopata tarawehe wanasema hii dua, wanaomba ifasiriwe yote, walitamani ifasiriwe yote, lakini wakasikia kipande na wamehifadhia kwa mzee. Na mimi nakwambiaga wanafunzi wa mzee, Allah mrahim Sheikh Yusuf, Allah ampe maisha kwenye upana wa peku yake. Kwa mwanafunzi wake kama kuhifadhi hii dua, basi kichwa chake kitakuwa kiko na maji. Yaani kila kikao alikuwa akiangua nanga anaisukuma anaisukuma mpaka watu wakahifadhi. Alifuatilia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Daud au Tirmidhi anaandika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anukulu kwa Ibn Umar, alikuwa ni mara kidogo sana kusimama kwenye kikao hajasoma hii dua, Allahumma rabbana qusim lana min khashyati, e Allah tugawie kukuogopa, ma tahulu bihi bainana wa baina maasiyatik, huko kukuogopa kutatufanya tuwe mbali na maasi. Kwa sababu kuna wakati mtu unamuogopa Allah, lakini kule kuogopa kwako hakukuweki mbali na maasi. Kwa nini? Wakati wa yale maasi unakuwa unaogopa watu wengine, haumuogopi tena Allah. Ukiwa labda peke yako siri na nini, ucha Mungu na kuingia kweli, lakini ukiwa mbele ya watu kufanya maasi na unashiriki pamoja nao, manake ule uoga wa Allah haukunufaisha. Kwa hiyo tunaomba Allah atupe uoga wa kutunufaisha, kumwogopa Allah dhahiri na siri. Allahumma rabbana qusim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, tugawie Yani kutii ibada zitufikishao kwenye pepo, zitakazotufikisha kwenye pepo. Kwa sababu kuna mtu anafanya ibada lakini asimfikishe kwenye pepo. Kwa nini? Hakuna mutabaa, hamfuati Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ibada yeye anaona kama ni ibada nzuri, kumbe Mtume hakufanya, ni bid'a. Ni watu wangapi wanafanya ibada ambazo Mtume hakufanya, tena zinachosha kweli, anachoka au anatoa pesa na mapesa, haikubali kwa sababu hakumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kul hal unabbiukum bil akhsarina amala, nikwambieni mtu ambaye amehasirika vitendo vyake, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, ni wale ambao wamepoteza nguvu zao duniani, wao wanadhani kwamba wanafanya vizuri. Na kuna wakati mtu unaweza kufanya ibada haikubaliwi kwa sababu hauna ikhlas, hukufanya kwa sababu ya Allah. Unachoka kweli shekhe, lakini unataka wakuone, unafanya kwa riaa, unafanya kwa riaa, haikubaliwi. Kwa hiyo dua ni muhimu. Wa min taatika ma tuballighuna bihi jannatak, tutakapokutii Allah tufike peponi, tutakapokutii tufike peponi. Wa min alyaqini ma tuhawwinu bihi alaina masaib ad-dunya, utupe yaqin, roho pana, kifua kipana ambacho mitihani ya duniani tutaona ni kawaida tu. Kuna mtu akipata kamtihani kayoga na panic, anawaka, lakini Allah tunakuomba utupe kifua kipana. Tukipata mtihani tuone la kawaida, Allah ametupangia. Katika dua inshallah tuomba kesho, tuomba e Allah tupe yaqini ambayo itatufanya litakalo tupata tu itakidi kwamba umetupangia wewe, tutakalo kosa tuitakidi kwamba hukutupangia. Hii dua Mtume kwa dua yetu wallahi. Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masaib ad-dunya, tupe yaqini itakayotufifizia mitihani ya dunia. Leo tunafanya stress Sheikh, mtu anakufa kwa stress, akili zinaruka kwa stress, mtu anashindwa kusali tarawih, nini stress, anakimbizana maisha, hana yaqini. Kwa hiyo kifua kipana Sheikh, tumitihani duniani mtoto ni karanga. Unaona ujamaa yeye anaona kila kitu cha kawaida, yeye ana yaqini, kifua kipana, ana yaqini. Kitokea anaweza kutokea na woga kibinadamu, lakini yatakuisha, ni ya kawaida. Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masaib ad-dunya. Aona kama inabidi tuiombe, ndio siri ya Mtume anaomba kila siku kwenye kikao chake, wamati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana, utumatiishe utuburudishe kwa masikio yetu, macho yetu na nguvu zetu zibakize baada tuko duniani. Kuna mtu anakufa kipofu, haoni, hasikii, nguvu hana, haja kubwa hapo hapo, haja ndogo hapo hapo, mpaka watu wakimuona wamsikilia huruma, bwana huyu angekufa, huyu angekufa, amechoka. Hii dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasaidia yote hayo. Waj'alhu alwaritha minni, utupe mrisi, mrisi wa kukurisi kwenye khairi. Shekh, hii dua naomba mrisi atakayekurisi kwenye khairi. Sio tunakusanya madunia, tunakusanya dunia, akisha panakuja watu wanaomba dua ufe. Mzee anakawia. Yesu chakula raha zake safi. Dua hii ya Mtume swalla salam inakinga na hilo. Allah atakabali. Wansurna ala man adana, tunusuru kwa atakayetufanyia uadui.
Yaani maana yake usingoje kumsema adui jina. Allah huyu amenifanyia uadui. Usingoje kusema hiyo. Hii dua inatosha. Usingoje kuikaa chini roho inavimba namkumbuka mtu alikufanyia vibaya. Hayo yote nini? Hii dua inatosha. Mansura ala manadan wala taj'al ad-dunya akbar hammina, usijalie dunia ndio hamu yetu kubwa. Kuna watu akhira hawaikumbukagi tena dunia. Kwanza dunia yake kwanza dunia sha akhira ni baadaye. Wala mabalagha ilmina, isiwe fikra zetu zote na maadili yetu yote ni dunia. Lazima upange mikakati ya akhira. Kila kitu ni maadili ya dunia. Lazima mtu uwe na maadili ya akhira, unapanga takhtit, plan ya kupata pepo. Lakini sisi ni plan ya kupata pesa, ya kupata maisha. Nitakapozeeka nitaishi vipi? Ndo plan zetu. Wala tusallitu alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna, usimpe nguvu mtu ambaye, usimweke juu yetu mtu ambaye hakuogopi. Ile nani mtihani mkubwa. Yaani wewe unataka kufanya khair, lakini kuna shefu wako hamuogopi Allah, anakulazimisha ufanye maasi. Kuna mtu wa juu yako ambaye unamheshimu, anakuzuia kufanya jambo la Allah, jambo la khair. Unaona, nikifanya jambo la khair, huyu mwenye juu yangu ataniadhibu adhabu tofauti. Ataweza kuadhibu kukuhama, au akakuadhibu kukunyima haki yako kama pesa, au akakuadhibu kuacha kusemesha, naona akiacha kunisemesha pako madhara, ukaamua twende tu hivyo hivyo, twende tumshirikishe Allah. Hiyo ndio dua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hanyanyuki kwenye kikao isipokuwa anaiomba. Na alipomuhusia mtu kusali witri alisema na hii kuna muhimu sana katika dua za witri, kwa Allahumma hadina na hii na Allahumma rabbana atina fid dunya hasana. Hizi hazikusagi mara nyingi. Kama utaongeza zingine hizi usura zikosa mara nyingi, na mtu atakayechunguza ataona kuna dua ambazo zimekaririka sana kwenye tarawih yetu hii, na ukitazama tarehe za wana sunna utakutana hii dua imekaririka sana. Watu wa Islam, tutazungumza kwa kifupi kwa udogo leo kutokamana na wakati na madarasa jinsi yalivyokuwa mengi mchana leo na jana, ndo hali yenyewe hiyo, lakini hatuwezi kushindwa kudiriki hata vidogo. Katika Suratu Maryam tulikuwa tumeangua nanga jana, lakini kuna jambo fulani nilishawahi kuligusia gusia madarasa yaliyoisha na tarawih zilizoisha, lakini sikuweza kulizungumza kwa kunukuu kwenye kitabu. Ni aya ya Allah katika Suratu Maryam aya ya 77. Allah anasema afaraaita alladhi kafara biayatina wa qala la utayanna mala wa walada, unamuona yule aliyekufuru aya zetu na akahakikisha kabisa hana noma kwamba Allah atampa mali na watoto. Amekufuru na anasema kwamba Allah atampa mali na watoto. Sasa Allah anamuuliza atala alghaiba, je, huyo ameona elimu ya ghaibi? Aliona yenye Allah alimwandalia siku ya Kiyama? Amittakhadha inda arrahmani ahda, au amekula ahadi na Allah mwingi wa huruma kwamba atapewa watoto na mali peponi? Kalla, Allah anamkatalia, hapewi tena. Angaliki hayo huyo mtu, kalla, Allah anakataa wazi wazi. Sanaktubu ma yaqulu, tunaandika asemayo, wanamuddu lahu min aladhabi madda, na tutamuingiza kwenye adhabu mwingizo. Wanarithuhu ma yaqulu wa yatina farda, na tunarithi asemayo na atatujia peke yake, atakuja hana mtu hata mmoja. Na hii watukufu wa Islam ni dalili kama Qur'ani ni muujiza. Yaani maana yake Allah anajigamba, anasema waziwazi kama huyu mtu ataingia motoni na anayosema yanukuliwa tena, angaliki hai akisilimu. Maanake Allah, hiyo tu dalili kwamba Allah anajua ghaibu, anajua yote atakayotokea kwa siku ya Kiyama. Ikiwa anajua, kwa nini tunakataa kama Allah amepanga? Kwa nini tunakataa makadara? Imamu Shafi alikuwa anasema hivi, mtu mwenye akikubali kwamba Allah anajua yote amelazimika kukubali kama Allah amepanga. Kwa nini? Kwa sababu tutamuuliza swali, je, Allah sana anajua kila kitu mpaka siku ya Kiyama na peponi wa motoni? Ndio.
Inawezekana ikatokea kinyume na jinsi Allah alivyojua? Haiwezekani, lazima itokee jinsi Allah alivyojua. Sasa si ndio kupanga huko, sio kupanga. Maana Allah anajua peponi wote na motoni wote, sawa sawa, amewajua yeye. Inawezekana wale ambao Allah alijua ni wa peponi akakosea, haiwezekani. Si ndio kupanga huko? Tofauti ya kujua na kupanga iko wapi? Maana amejua kama wa peponi, haiwezekani waende kinyume, maana ndio aliwapanga wa peponi na hao ni wa motoni. Basi masala makadhaa yamekwisha, na sidhani kama yuko Muislamu anakataa kwamba Allah hajui. Hii aya ilikuwa ni jamaa mmoja aitwaye Al-Asi ibn Wa'il. Al-Asi ibn Wa'il katika kabila la katika babu wa Amru ibn al-Asi, sahaba mtume mwema. Alimfuata Khabbab ibn al-Arat. Huyu Khabbab alikuwa ni sahaba mnyonge Madina, afwan Maka. Alikuwa anatengeneza visu, mapanga. Na zamani Waarabu walikuwa lazima pawe ndani mpanga. Hata wazee wetu tumekutana tungali wadogo, walikuwa lazima pawe mpanga ndani, mkuki. Kwa hivi sasa imekwisha, lakini tumekuwa wadogo, tunaona babu zetu iko na upanga wake. Nakwambia nyumba ambayo haina upanga, hiyo ni nyumba ya wanawake. Silaha, kwa sababu zamani walikuwa wale wa Katarina, kisha wanakatwa kichwa, kata katikati, kiungo kila, yani maana yake mwili unakatika. Na Waarabu walikuwa ni hivyo. Akamfuata Khabbab. Khabbab ni Muislamu, akamwambia nitengenezee upanga kwa deni, akamtengenezea. Khabbab kwa sababu na njaa, akaja kumdai mzee. Mzee akamwambia mkufuru Muhammad ndo nitakupa. Sasa ifaa unamkubali Muhammad, mkufuru ndo nitakupa. Akalimwambia wallahi siwezi nikamkufuru Muhammad hata ufe mpaka ufufuliwe. Wazee wa Maka walikuwa wakubali kama wako kufufuliwa. Na ndio maana ukutana Qur'an aya nyingi sana zinapiga vipondo kuhusu kuthibitisha kufufuliwa. Aya za Maka nyingi zinazungumzia kuhusu kufufuliwa. Ni vigumu kupitia aya ya Maka haikuzungumzia kufufuliwa, lakini aya za Madina hamna. Na hii sura Maryam ni sura ya wapi? Maka. Na ukitazama kabla yake kidogo, kabla ya hichi kisa, Allah anasema awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Hivi mwanadamu hakumbuki kama tumemuumba kabla alikuwa si kitu? Hapo Allah anawathibitishia kwamba watafufuliwa, walikuwa wanakataa kufufuliwa. Mawaidha yanakuwa ni kile kitu kinachojiri, ndio mawaidha. Sio useme mawaidha ni mamoja, usiseme hiyo. Allah alizungumzia aya nyingi, sura nyingi kama sio zote za Maka, kazungumzia kuhusu kufufuliwa. Kwa hiyo mzee akakataa, akasema fa inni idha mutu thumma bu'ithtu jitani, aha, kama ni hivyo nitakufaka nitafufuliwa, basi wewe utakuja mdai pesa yako, siku nitafufuliwa. Ukorofi. Maana yake anataka kumnyima tu pesa yake. Sana mshinda kila kitu, ni mzee wa Kikuraishi, Khabbab ndio hivyo tena, mnyonge. Akaba siku tutafufuliwa uje kwenye idai nitakulipa. Na katika matamshi mengine kwenye hadithi nyingine akasema akamwambia kwa sababu hivi mimi niko na pesa nyingi. Wakuraishi walikuwa na pesa, walikuwa na watoto wengi. Ilikuwa ni fahari kwa Waarabu kuzaa watoto, sasa wanaume, ilikuwa ni fahari kubwa kwa Waarabu. Hapa hakuna mtu mwenye atanitia dosari, hakuna mtu mwenye atanikanga. Mzee Al-Walid bin Mughira alikuwa na watoto 10 wenye nguvu, akiwa na Khalid, akawa anaogopewa Maka nzima, akawa anaogopewa Maka nzima. Akitaka kutoka hivi lazima watoto zake tu wanamfuata nyuma, yani maana yake kujigamba. Kila mtu akimwona Maka asema pale hakuna mtu atajongea pale, mtu atakataka kichwa. Na dini ikaja kwa sapoti, ikapendekeza watu kuzaa sana. Sasa huyu Wail na yeye huyu Al-As bin Wail alikuwa na watoto wengi na mali nyingi. Akasema maadamu duniani kuna mali na watoto, Ni lazima na akhera niwe na mali na watoto. Ikiwa ni ukweli akhera ipo, tutafufuliwa, nitakuwa na mali, kwa sababu nimezaliwa niko na mali, ni sikumuomba Allah. Kwa kama Allah amenipa na mimi sijamuomba, basi atanipa na akhera kama akhera ipo. Sasa utakuja kunidai huko, nitakulipa. Anashindwa kumlipia duniani, nitakulipa. Ndio Allah akampiga kipondo, lakini hakumtaja jina kwa Qur'ani. Faraaita alladhi kafara biayatina wa qala la utayanna mala wa walada. Unaona mtu ambaye amekufuru aya ni kafiri kwanza, kisha anasema yatahakam ma Allah, anamhukumu Allah kwamba Allah tampa watoto na mali. Atala al-ghaib, anajua ghaib. Ametakhadha inda rahmani ahad, amekula ahadi kwa Mola. Allah anasema kalla, sio kweli. Sanaktubu ma yaqul, tunaandika semayo, tutamuonesha siku ya Kiyama. Hayo anasema katika kulipa deni la watu. Wanamuddu lahu min al-adhabi, tutamuingiza kwenye adhabu. Ndio maana watu wenye busara wasema kama Wakuraishi wangetaka kumshinda Muhammad wangemshindaga, wale wenye aliwaidia kuingia motoni wote wangejikusanya wakaenda kusilimu, sio shamshinda tayari. Ungemwambia Muhammad, wewe Qur'ani yako imeteremka, si ni wa motoni, sasa tumesilimu tayari. Muhammad washamshinda hapo kabisa. Wanaenda njiani, sasa Muhammad ni muongo, Qur'ani yake imeteremka na tuhujumu, sisi ni watu wa motoni. Sasa hivi sisi ni wafuasi wake wakubwa. Sasa inabidi Qur'ani ibadilishwe kwa sababu wafuasi wake sasa wamepuna, sisi tumekuwa wafuasi, wakashindwa. Shekhi, tena hizi habari nazungumza, wamezizungumza kwenye vikao vyao. Ewe jamaa, tunataka tukamrudisha Muhammad, tukamshinda, tukapiganisha Muhammad, tunajitahidi kusema ni mwenda wazimu, mchawi, sijui tunamtukana matusi mengi, watu wakili tunasema maneno mabaya. Tuko na dalili ya kumwangusha Muhammad sekonde moja. Sisi ambao Qur'ani imetutajataja kama ni watu wa motoni, kama huyu Al-As ibn Wa'il, hapa Allah ameweka wazi kama ni mtu wa motoni. Abu Lahab wazi kama ni mtu wa motoni. Wako wazi kina Abu Jahl, ziko aya haziwataji majina, lakini wenyewe wanajijua. Kwa sababu kama ni kisa chake kama hivi huyu jamaa, si kisa cha kwake yeye. Aya zikiteremka duniani yeye ni kama tu mawaidha unaweza kujitokeza kitu, ukienda kusema mtu hii ni kwangu hili shaka amenigusa mimi. Ndio hivyo, na Qur'an ndio hivyo. Wangeenda tu barabarani, bwana, sisi tumesilimu Muhammad si wafuasi wako wa kwanza. Na wao waliingia katika ligala, lakini wana maajabu ya Allah. Allah shapangilia kama ni watu wa motoni. Wakaleo wanakalia wanaongea, wanashindwa sasa kusilimu. Nenda sanga silimu, wanashindwa. Na ndio maana Hamza alimwambiaga Mtume, alimwambiaga Al-Abbas na Abu Talib, huyu Abu Lahab ya ndugu yetu angekuwa na akili angemshinda Muhammad. Anataka kumshinda Muhammad, aenda kutupa kinyesi kwenye mlango wake, angemshinda, angesilimu tu. Isha mhujumu Qur'an yake, tabbat yada Abi Lahab wa tab. Kisha ikamhukumia na mke wake moto, wa mraatuhu hamalat al-hatab. Yeye angekuja tu akasilimu na mke wake mbele ya Muhammad, tuone kama Muhammad atabadilisha. Hamza akafanya sema alhamdulillah alladhi, namshukuru Allah ambaye alijalia huu ndugu yetu ammi ya Muhammad ni mjinga na akili. Maana angekuwa na akili angemwangusha mtoto wa ndugu yetu tukaibika sisi wote. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, mambo ni magumu sana na mambo ni mazito. Hiyo ni suratu Maryam. Katika aya yake nyingine Allah anasema innal ladhina amanu wa amilu salihati sanaj'alu lahumur rahmanu wudda. Tumalizie hii aya kwa kifupi tu. Allah anasema wenye watamwamini Allah na wakafanya vitendo vizuri, Allah atawajalia mapenzi. Ibn Kathir anasema ni mapenzi ya sampuli mbili. Sampuli ya kwanza mapenzi, ukiwa ni mtu mwema, ukawa na ikhlas, ukaabudu, ukafanya vitendo vizuri, Allah anakupenda. Allah anakupenda. Kisha anamwambia Jibril, nampenda fulani na wewe mpende. Jibril anafika anampenda. Kisha Jibril anapitia wa mbinguni wote malaika. Allah anampenda fulani, mpendeni. Mbingu ya kwanza inampenda, ya pili inampenda, mbingu zote zinampenda. Kisha Allah anamtilia kabuli fi dunia, kukubaliwa duniani. Anakuwa na watu wanamkubali, anakuwa na wafuasi, watu wengi wanampenda. Na hii ni dalili kwamba kupendwa na watu wengi ni katika ishara za kuridhiwa na Allah na kupendwa na Allah. Si kila siku, lakini ni katika ishara. Pia watu wa duniani wanakupenda. Kwa hiyo kuna watu anapenda mapenzi. Usingoje kupenda mapenzi kwa kuyatafuta. Utafutia nini? Kutafuta mapenzi ni kuwa mwaminifu na kufanya vitu vizuri basi.
Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wacha maswali madogo kama yako.
Sio naona hapo kwa jinsi umetafsiri ukabainisha.
Naam.
Kwa sasa kama mtu wa mbinguni, yaani yeye Mungu ashana kama huyu bana hawezi kurejea, ni mtu wa maasi tu. Utamjuaje kama ni mtu mbaya ashakuwa na mihuri mizito?
Allah amekataa. Allah alificha makadara kwa sababu hivyo hivyo. Yaani Allah alijua watu ambao kuna muhuri na watu wa motoni, lakini hakutupa makadara, hakutupa elimu ya makadara. Kwani ni kwa sababu angetupa elimu ya makadara dunia ingeharibika. Aslan dunia ingeishi. Dunia ingeendelea. Allah angetujuza, akakujuza mathalan Sheshaba utaishi kadha wa kadha wa kadha mpaka umri wako utakufa kadha. Ewa Sheshaba, wewe riziki yako ni kadha kadha, hata utafute aje hutapataga pesa, hutakuwa tajiri. Ungekuwa unatafuta. Sio kaza kwa mkuja, mimi sisi ni funga la kukosa. Sio ungesema hivyo. Au sisi tunangoja akhera. Mtu mwingine Allah akamwambia utapata, utakuwa na pesa nyingi. Angetafuta ingebaki anazingoja zimjie. Sasa Allah akaficha yote. Hivi mtu angejua kama ni mtu wa motoni, angesema mimi wa motoni, acha nijipe na ngoja huo moto, maana Allah ashaniambia kama motoni. Na mtu angejua kama ni wa peponi, angesikia uvivu. Na ndio maana Mtume swalla alipokuwa na maswahaba kwenye makaburi akasema hivi, ma minkum min ahadin illa waqad ulima maq'aduhu minan nar wa maq'aduhu min aljanna, hayuko yoyote miongoni mwenu isipokuwa imeshajulikana sehemu yake ya motoni na sehemu yake. Mtu wa peponi sehemu yake ya peponi inajulikana, mtu wa motoni sehemu yake ya motoni inajulikana. Yaani Mtume anawaambia maswahaba kwenye kaburi, sisi wote wa peponi inajulikana, motoni inajulikana. Walimwambia aje Mtume, idha kumbe kama ni hivyo tu tuikae zetu tungoje makadara, kama ni wa peponi wa peponi. Mtume akatalia, umeelewa? I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu, fanyeni shekh, tumieni juhudi, kila mtu amerahisishiwa kile ambacho aliumbiwa. Kama uliumbiwa na peponi, unasikia vitu vya peponi vinakuwa ni vyepesi. Wanene kisi mashaallah, hii sala yetu tunaisali hizi siku zote. Kuna mtu akichongea kwenye anga letu harudi tena, anasikia mambo ni magumu, mawe, anatuona kama sisi ni wamache hivi, hao watu ni wazima kweli hao watu, anatushangaa. Lakini sisi tuna enjoy Ramadhani kisi inavyoenda, tunasikitika inakwenda kweli. Ikiisha tunakuwa tunaulizia tarehe ngapi itakuja tena, tunaomba dua kudiriki nyingi. Ya malu fa kullun muyassaru lima khuliqa, tendeni, kila mtu amerahisishiwa. Ukiona peponi utasikia vitu vya peponi inakuwa ni vyepesi vyepesi, ukiwa motoni unasikia vitu vya motoni vyepesi, vya peponi inakuwa vigumu, na ukiwa peponi vya motoni inakuwa vigumu. Hata ukiviingia motoni kidogo unasikia roho inakusutasuta, unakuwa unajificha ficha, yaani roho inakusuta mpaka unajikutana alhamdulillah, umejikwamua, unabaki kule kule penye Allah alikuandikia. Sasa haiwezekani umjue alipigwa muhuri, haiwezekani. Naam, zipo ishara ishara fulani zinaweza kuonyesha mtu, unaona huyu mtu mbona tabia tabia za kina Abu Jahali huyu, mbona tabia tabia za kina Al-As bin Wa'il, unamuona na inaweza kuwa ni dhana kwamba atakwenda hivyo. Haya, unaweza kukutana mtu wa babu zake wote wazee kikafiri walipiga Uislamu vita, inakuwa ni dhana na yeye anaenda huko huko kwa wazee wake, ni dhana tu, lakini kusema umjue kama huyu alipigwa muhuri, hiyo ni ngumu. Allah ameificha kwa sababu dawa iendelee. Wewe mwenyewe ukishajua kama huyu mtu alipigwa muhuri, tena mfanye dawa, mfanye huyu ampigwa muhuri, si mfanye dawa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah hakumwambia hata yeye waliopigwa muhuri wala kina Abu Jahali wote. Mtume alikuwa anategemea kama wanaweza kusilimu hata siku ya mwisho watasilimu. Ndio maana aya za jana tumefasiri, Mtume Allah akamwambia Mtume, fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, usihuzuniki kuona hawakukubali, usihuzuniki. Allah ndiye alipanga hivyo, lakini Mtume alikuwa anategemea kama Abu Jahali atasilimu, wale wazee wazee wote watasilimu, lakini Allah katika makadara yake alikuwa ashapiga muhuri, hao ni wa motoni, lakini akamficha mtume wake. Sasa kwani kama alijua anamtuma tena mtume wake ili apate thawabu, apate thawabu. Sheikh, fanye da'wa upate thawabu. Siulizi kwa nini anamtuma kwa watu wanajua kama utaingia motoni, ili apate thawabu.
Na hiyo ni katika sababu zenye Allah alifanya pawe makafiri. Kwa nini? Kwa sababu pepo itumikiwe. Ingekuwa watu wote ni watu wa peponi, pepo ingetumikiwa. Kila mtu anajingojea zake ingie peponi, lakini inabidi tumike. Utakutana na mtu wa motoni atakupiga maneno mazito, unayapeza. Je, hiyo pepo utaitafuta hivi hivi au lazima upokee majanga, upokee machungu, upambane na watu wanakutia stress? Pepo sio hivi hivi, pepo haikutandikwa sijui haikutandikwa maua kama harusi. Pepo ni ngumu. Wallahu a'lam, na Allah ndio zaidi. Kuna swali huko kwenye Zoom? Hamna? Sawa, tunafunga darsa. Subhanakallah.
Naam, Sheikh lipo.
Naam, naam.
Ah, samahani kidogo, mimi nilikuwa msikitini shekhe.
Naam.
Na msikitini nimemsikia shekhe anasema Allahu akbar. Je, naweza akbar inaweza kuwa ni miongoni mwa visomo vya Qur'ani
Allahu Ali wakati wa kufanya nini?
wakati wa kuashiria kwenda kwenye kutoka kwenye rukuu kuteremka kwenye sijda.
Yani badili Allahu akbar.
Naam.
Ajib. Ulama wanasema haijuzu kubadili Allahu akbar kwa matamshi yengine. Mathalan kwenye takbiratul ihram ukasema Allahu kabir. Kweli Allah ni kabir. Baadaye kusema Allahu akbar kusema Allahu kabir. Ulama wanakuambia haijuzu. Au kaweka alifu na lam Allahu akbar, akwambia haijuzu kubadilisha sigha kwenye takbiratul ihram. Asikumbuki kama alisema sala inabatilika na vile ilihakikisha. Ama kwenye takbira zingine pia haijuzu. Nilikosea huyo imam. Lakini je, sala inabatilika au sahihi? Hilo ndio inabidi nilichunguze inshallah.
Naam, inshallah, barakallahu fik.
Wayakum. Naam. Mtu akisali, naam, iqama na adhana ni wajibu. Lakini ikiwa kama mtu atasahau hatafungua swali. Umesahau kutoa azana, umesahau kikimu, umesha Allahu akbar, ufungue sala tena utoe azana ukimaa, unaendelea. Mtu akifanya kwa makusudi akaacha kwa makusudi anapata dhambi. Hii sala inakubalika kwa sababu ni kitu kwa nje ya swala. Allah yujazie. Imran anasema kuna swali lingine. Imran,
Naam, kuna.
tumalize.
Naam, tumalize inshallah.
Subhanakallahumma wa bihamdika.